Kuna mshipa hapa unakuuma. Hata hivi ninavyozungumza na wewe, huo mshipa unakuuma.
Umenifanya mkuu
Hapa. Rekoromosanderebekoriamosa.
zaidi ya magonjwa,
Remamamayanderebelebosandere. Ewe mshipa usimume tena. Kazi za ibilisi zimeharibiwa kwa jina la Yesu. Ewe mshipa usimume tena. Kazi za ibilisi zimeharibiwa kwa jina la Yesu. Thank you, Father. Nataka niwaambie, angalia, palikuwa panakuuma. Kabla hujaja hapo palikuwa na panauma. Na aliyemtuma na kata kichwa chake kwa jina la Yesu Kristo. Nataka uwe salama kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Kuna watu mnauma vidonda vya tumbo. Kuna watu mnauma vidonda vya tumbo, nyosha mikono hapo hivi. Vidonda vya tumbo unanyosha mikono, utapona kulingana na kama mkono kako kapo hivi, utapona hivyo hivyo. Utapona nusu afu. Kama unauma vidonda vya tumbo, kuna upako wa kukuponya kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwake Yesu alishapona. Na amuru upako wa mikono yako juu yao, na naachilia uponyaji kwenye matumbo yao kwa damu ya Yesu Kristo. Sema tuko ndani ya Kristo, tumepona. Sema tuko ndani ya Kristo. Nilikuwa nakufundisha sasa ndio inaleta dhambi. Sikiliza, mimi ndio nazuia dhambi. Unajua nazuia kwa kumwambia mtu unapendwa na Mungu, upendo. Gharama yako wewe sio dhahabu. Gharama yako wewe sio uyoga. Gharama yako wewe sio ng'ombe. Gharama yako wewe sio Alexandrai. Gharama yako wewe sio dola. Gharama yako wewe ni Yesu. Wewe na Yesu ni kitu kimoja. Sema amen. Gharama yako ni Yesu. Yesu anakupenda, ameingia ndani yako wewe uliye mchafu, na umekuwa sio mchafu tena, umekuwa mzuri. Bwana makofi, haleluya. Kwa msingi wa agano la kale ni matendo. Na ndio maana watu wa agano la kale utasikia ni kuangalia matendo, utasikia binti umenyoaje nywele? Hey, msingi wa agano la kale. Ya, umefunga hapo? Msingi wa agano la kale ni matendo. Utasikia mimi naelewa yule hawezi kuwa na Mungu yule. Umuone hata vaa yake. Msingi wa agano la kale ni matendo, mavazi. Hey. Utasikia tu anapotembea tu anatembea utazama, ameanguka yule, ameanguka kiroho, ameshuka kiroho. Yaani roho ana thermometer ya kupima kiroho. Utasikia sasa hivi hayuko kiroho vizuri. Hayuko kiroho. Kwa nini? Kwa sababu gani? Amevaa tofauti na wanavyopenda. Msingi wa agano la kale ni mgumu, huwezi. Ndio maana Yesu akasema njia ile ni nyembamba. Ni nyembamba. Aliyokuwa anaizungumza ni njia ya agano la kale. Ni nyembamba. Anasema hakuna wanaoweza kuiona ile njia. Ni nyembamba. Na ndio maana ile njia aliweza tu Yesu mwenyewe. Hebu sema haleluya. Hebu sema haleluya. Ile njia aliweza nani jamani? Yesu mwenyewe. Mpigie Bwana Yesu makofi kama unaelewa hiyo. Makofi kwa Yesu Kristo. Njia hii ni uzima. Njia ya matendo ni hatari, kwa sababu ukikosea moja umekosea zote. Mwambie jirani yako, ulipokosea moja ulikosea zote, na ukahesabika umekosea zote. Unaweza hiyo? Wangapi wanaweza hiyo?
Unaweza? Unaweza? Na ndio maana hii njia, ngoja niseme, msingi wa agano jipya, hebu sema msingi wa agano jipya ni damu ya Yesu. Msingi wa agano jipya ni upendo wa Mungu kwa watu. Watu si wabaya, si wafanye hivi, si wabaya. Yesu anasema sasa dhambi zenu zote nazikusanya, alafu naziweka juu yangu, alafu kwa sababu nitakiwa kufa kwa sababu ya dhambi zako na kufa kwa sababu ya dhambi zako. Oh, Jesus. Na ndio maana Biblia inasema tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Maana yake nini? Alichukua dhambi zako. Na ndio maana msingi wako unatakiwa endelee kumshangilia Yesu, ya kwamba Yesu, ingekuwa kwa sheria ningeshindwa, matendo yangu nisingeweza kwa sheria, nisingeweza kwa hili, lakini Mungu alikubali, maana hata tabia zako hazijabadilika, hazijawa kivile ningekupendeza, lakini wewe umenichagua, lakini wewe umekuja ndani yangu, lakini wewe umenipa uzima. Utukuzwe. Kwa msingi wa agano jipya, nataka nione mkono wako kama unanielewa. Ni pendo la Mungu. Na ndio maana agano jipya, ukimwona huyu binti haendi vizuri, hautangazi. Unachokifanya ili ujue uko na msingi, unaona mwenendo wake hauendi vizuri, unaenda unapiga magoti, unasema kila kinachomcontrol, kila kinachompeleka vibaya, ninakivunja, ninakiharibu, ninakitangua, natangaza Roho wako Mtakatifu atawale huyu binti. Utakuta huyu binti ameanza kubadilika. Msingi wa agano la kale ni kumhukumu. Utasikia roho la kasaya anza kumpendeza mwenyewe akuvae Mungu, akumpendezi Mungu. Hapo hata nasikia mimi nachokaga nikawasikiliza hapo, utasikia nilikuwa naenda kanisani, Mungu akaniambia usivae nguo. Vaa hivi. Hivi Roho Mtakatifu hana kazi ya kukwambia, anza kukwambia Mungu. Wewe hujui kama una msingi mbovu. Mvua ikija, mafuriko yakija, yatakupiga tu. Umaskini ukija, utakufanya kuwa maskini. Magonjwa yakija, yatakufanya uwe mgonjwa. Kifo kikija, kitakuua. Kwa nini? Kwa sababu ya msingi wako mbovu. Unatakiwa msingi isiwe vitu, isiwe unavyofanya. Msingi iwe ni Kristo.
Amen.
Roho Mtakatifu amesema anakuja kutusaidia pale tunaposhindwa. Wewe unataka kumwambia eti hata nguo, eti akushauri. Wewe umeshindwa tu kupangilia vitu. Umeshindwa kupangilia vitu. Mimi napenda watu wakipangilia vitu. Hebu sema kupangilia vitu. Hebu sema kupangilia vitu.
Kupangilia vitu.
Eti Roho Mtakatifu aje kuambia sasa hivi vaa hivi na hivi na hivi na hivi kweli. Huyo Roho Mtakatifu ameshindwa. Manga dogo bosaya. Yaani nimepangilia kitu nimefurahi. Yaani ulipoingia tumecheki hivi nikasema ya mtoto wangu amevaa kitu. Umekuja nimefurahi. Cheki ulipopangilia nimefurahi. Pale tuseme amen. Wewe unayejidharau, lakini kuna mtu anatamani hivyo ya kwamba huyu jamaa anaelewa kupangilia. Eti tunataka Roho Mtakatifu, nasikia Roho Mtakatifu jidhihirishe. Nivae nyekundu au nivae nyeusi? Wewe. Muulize Roho Mtakatifu, nikutanishe na watu ambao nikifanya nao biashara leo nitajirike. Hilo ndio kwa sababu waelewi. Wewe bila hata nguo, hata okay, Roho Mtakatifu akikwambia vaa nyeusi, utapata faida gani? Roho Mtakatifu, yaani wako ni kama akili hapa, washanyewa na shetani mavi. Yaani vitu ambavyo sio Mungu wanataka kuonyesha ni Mungu. Wanataka kuonyesha Mungu. Utasikia Roho Mtakatifu nifundishe jinsi ya kutazama hata kwa macho yako. Na ndio utagundua roho ni waongo. Mungu amesemaje? Jicho lako likikosesha ling'oe. Umewahi kuona mrokole ameng'oa jicho lake?
Wangapi macho yao yamewahi kuwakosesha? Mseme tu kweli. Nyosha mkono wako kama wewe ni mkweli duniani. Asante administrator wangu, umeongea wengine eti hawajawahi kukoseshwa na macho. Umewahi kuona askofu wameng'oa macho yake?
Hapana.
Au wameng'oa yeye mwenyewe?
Hapana.
Au pasta? Okay, mimi mwenyewe naniona na macho yote. Na maana haya macho hajawahi kunikosesha.
Amewahi.
Kwa nini sing'oe? Sheria ni ngumu, hakuna mtu anayeiweza sheria. Wangapi mnanielewa ninachosema? Sheria inasema mtu akikutandika huku, mgeuzia akutandike tena huku. Nani amewahi kufanya hapa?
Hamna.
Watu na hasira na mtu alikukosea miaka 14 iliyopita, miaka 3 iliyopita, wiki zilizopita. Mungu anasema mtu akikutandika huku retro, mwachie akutandike na huku.
Hey, hey.
Oh my God, don't go sakata. Tuseme amen. Hivyo ndio utasikia ni vigumu hivyo baba. Mungu atake vyote, si nyie mmeamua kufuata Biblia. Si mmeamua kufuata Biblia. Biblia lazima uelewe kila agano lina msingi. Amen yako sielewe. Nasema kila agano lina msingi. Kama unajifanya unaelewa, una vitu vyote unadhania uvielewi vizuri. Unadhania tu ni kuna nini? Kang'oe jicho. Mguu wako uliokupeleka kule ung'oe. Ndipo tutajua ya kwamba wewe umeokoka vizuri. Utasikia koro. Ninaye Bwana. Sema unazo sheria, sio Bwana. Bwana hawezi kukuruhusu kumruhusu Daudi mtu. Sikiliza, huyo mtu hata mpagani tu mwenyewe. Yesu alilipa mauti pale msalabani. Alilipa damu yake ilimwagika kwa ajili ya huyo mpagani. Kwa nini mchukulie kirahisi mtu aliyeko ndani ya kanisa kwa sababu ya makosa yake? Kwa nini mchukulie kirahisi? Tafia nyenendo zake sio nzuri. Wewe mbona na nyenendo zako hujawahi, hajawahi kuona umeng'oa mguu, hujawahi kung'oa mdomo, au hujawahi kung'oa jicho, au hujawahi kung'oa sikio lililosikia matendo mabaya. Gusa jirani yako mwambie umeipata hiyo.
Umeipata hiyo?
Hebu kusema msingi. Mwambie jirani yako kuna msingi gani? Mwambie mbona unahukumu watu? Kuna msingi wa agano la kale wewe. Msingi huu ni pendo. Msingi huu ni damu ya Yesu. Oh my God, nataka kila mtu ajue hapa. Msingi wa agano hili ni damu ya Yesu. Msingi wa agano hili ni damu. Hebu sema damu. Hebu sema damu. Hebu sema damu. Hebu sema damu. Damu ya Yesu Kristo. Na ndio maana sikiliza, usipojua hili ya kwamba msingi wa wokovu wangu ni damu ya Yesu Kristo, utakuwa unajisifu wewe. Wale walikuwa wanajisifu wenzio wa agano la kale walikuwa wanatakiwa kujisifu. Unajua kwa nini walikuwa wanajisifu? Kama mimi nimeleta ng'ombe wangu, je, nimemleta, sitajisifu kwa sadaka yangu. Lakini sasa hivi hakuna wa kujisifu, kwa sababu Mungu mwenyewe ametuma mwana-kondoo wake ambaye ni Yesu. Sisi kazi yetu ni kuipokea damu yake katika maisha yetu. Nataka uguse jirani yako, mwambie wewe pokea damu ya Yesu. Nasema pokea damu ya Yesu. Nasema pokea damu ya Yesu. Nasema pokea damu ya Yesu. Amenipa ile kubwa kuliko jirani yako. Pokea damu ya Yesu. Wenzio walikuwa wanajisifu, walikuwa wanaleta ng'ombe zao, walikuwa wanaleta mbuzi zao, walikuwa wanaleta majogoo yao, Mikono mitupu, nadhani umetokea jela, alafu nataka kwanza kuwaleta watu kulinganisha linganisha watu. Nataka nikwambie watu wakiwa ndani ya Kristo wanaendelea kujengwa. Na ndio maana tabia zinaendelea kubadilika, maisha yanaendelea kubadilika, na hatubadiliki kwa siku moja. Kila mmoja anabadilika kulingana na anavyolisikia neno la Mungu na kulishika. Ndio maana Daudi alijaribu matendo mazuri ili apendeze Bwana, akashinda. Daudi alikuwa kiboko. Hizi nyumba hizi mwe mnaweka nani laki huko juu. Daudi alipokuwa kwenye jumba lake, alipochungulia mdada pale, akaanza kunena kwa leo hori akasa. Nichukulie huyo Daudi. Daudi, Daudi, hebu sema Daudi. Daudi alikuwa kiboko. Sema Daudi alikuwa kiboko.
Daudi alikuwa kiboko.
Na ndio maana msiwachokoze watu kama nyewe ni watu wa Agano la Kale, funikeni vyoo vyenu. Sisemi kufunika vyoo vya Agano la Kale, nasema kuna watu bado hawajabadilika vizuri. Kuna wakina Daudi wako kanisani hawajabadilika vizuri, akili zao bado ni za kishetani, bado mawazo yao hayajabadilika. Kwa wakiona choo kimefunguliwa na unaoga, lazima wakufuatilie. Utasikia tu shida, shida. Geukiza ni yako, mwambie umebadilika wewe.
Umebadilika wewe.
Sema amen. Sema amen. Kama unaniona tuseme. Daudi akasema, Bwana, nimeliweka neno lako kwa wingi ndani yangu ili nisitende dhambi. Kwa lengo ni kujua neno la Mungu. Ukitaka usiwe mtenda dhambi, sio kwa kukatazwa. Sikia wengine wanavaa hivi, wengine nini, wengine wanatembea namna hii, wengine katikati ya wanaume, wengine wanavaa hivi. Weka neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Sema amen, haleluya. Agano hili msingi wake ni damu ya Yesu Kristo. Na ndio maana ukianza kuijua damu ya Yesu ndio ushindi unapotokea. Damu ikija utasema niko ndani ya Kristo, hivyo ninayo damu ya Yesu. Oh my goodness. Sema amen. Sema niko ndani ya Kristo. Sema niko ndani ya Kristo. Sema niko ndani ya Kristo. Sema ninajiona niko ndani ya Kristo. Sema ninajiona ndani ya Kristo.
Ndani ya Kristo.
Unajua ushindi unatokea pale utakapoanza kujiona. Ukijiona wewe ni mwenye haki. Lande karabosa ya. Likarabosa ya. Lande karabosa. Hebu sema amen. Na Bwana huyu sio mtakatifu kwa sababu ya matendo yake mazuri. Anaitwa mtakatifu kwa sababu ya location. Akijitambua yuko ndani ya Kristo, maisha matakatifu yanaanza. Akijitambua ya kwamba amekubalika na Mungu, maisha matakatifu yanaanza. Utakuta alikuwa anakunywa pombe ameacha, alikuwa anavuta sigara ameacha, alikuwa anaroga anaacha, kwa sababu hata urozi si roho. Inaposema toka humo kwenye mwili, anasema siwezi kutoka humu ndani ya mwili kwa sababu niko ndani ya Kristo. Roho inapomwambia nenda ukazini, anasema siwezi kuzini kwa sababu niko ndani ya Kristo. Roho inapomwambia nenda ukaibe, anasema siwezi kuiba kwa sababu niko ndani ya Kristo. Kwa sababu ya kuwa mshindi katika kila eneo la maisha yake ni kwa sababu ya location ya eneo alilopo. Huyu akijitambua ya kwamba yuko ndani ya Kristo, ndio mwisho wa uzinzi, ndio mwisho wa uasherati, ndio mwisho wa uchawi, ndio mwisho wa kwenda kwa waganga kienyeji.
You want to kill me. You are out of me. Oh my God, Dakota Magosa. I can name saka tele batosha. Sema amen, amen, hallelujah. Kwa dhambi yoyote inayokuja, unaiambia niko ndani. Magonjwa yanapokuja niko ndani. Kifo kinapokuja niko ndani. Uchawi unaokuja niko ndani. Sio kama mnanielewa ninachosema. Nimekuja kutangaza wewe na watoto wako wote mliokoka mko ndani ya Kristo. Nasema mko ndani ya Kristo. Sema amen, hallelujah. Sema amen, hallelujah. Uko ndani ya Kristo. Nimalizie kamoja. Kwa kusoma kwenye Efeso, Mungu amependezwa na sisi. Kusoma Efeso 1:3. Mungu ametupenda tu bure. Ametubariki bure. Ametuinua bure. Na ndio maana umaskini ukija na uambia niko ndani ya Kristo, uniwezi. Hebu sema amen hapo ulipo. Hebu sema amen hapo ulipo. Magonjwa yakija na niambia niko ndani ya Kristo. Nataka kila mtu asimame hapo, ayambie, ajiambie kitu chochote kwenye mwili wake, kwenye familia yake, ya kwamba huniwezi. Kiambie huniwezi katika jina la Yesu. Kwa nini huniwezi? Kwa sababu niko ndani ya Kristo. Hebu sema amen, haleluya. Kwenye biashara shetani hakuwezi kwa sababu uko ndani ya Kristo. Kwenye kazi shetani hakuwezi kwa sababu niko ndani ya Kristo. Kuna jamaa fulani nilikuwa nimefukuzwa kazi kwa uonezi. Najua kuna watu wanafukuzwa kazi kwa sababu ya uzembe wao. Anaiba, anatukana bosi, ana kiburi kwa bosi. Sikiliza, kama una kiburi kwa bosi wako, hata kwa Mungu huna heshima. Sasa yule kijana, naomba nimesema namalizia hapa. Alikuwa amefukuzwa kazi. Amefukuzwa kazi. Alafu alipofukuzwa kazi akasema all is well. Kila kitu kiko sawa. Akamuuliza kikoje sawa? Akasema niko ndani ya Kristo. Unaona watu walipokuwa kiroho. Mtu wa mwilini ungesikia, uko wapi Mungu? Sija kuona Bwana hujajidhihirisha. Ninapokaa maneno najua wewe ni wa mwilini, ni wa sheria, ni wa kule kuzimu, bado na kanga kule alipokuwa na Ibrahim. Akaanza kuambia watu, wanaambia pole, anasema pole nini? Kila kitu kiko vizuri. Niko ndani ya Kristo. Niko ndani ya Kristo. Ukimwi unakutishia, unasema niko ndani ya Kristo, hauniwezi kuniua. Kansa inakutisha, niko ndani ya Kristo, haiwezi kuniua. Kwa msingi wako sio ujanja wako, msingi wako sio mwilini, msingi wako ni Kristo. Gusa jirani yako mwambie, kama wewe ni wa kweli, msingi wako ni Kristo. Hebu sema amen. Gusa kabrosi kake kama amevaa kabrosi. Sema, mwambie msingi wako ni Kristo. Hebu sema amen. Sasa huyu amevaa blouse kweli, unayemgusa kweli?
Nataka koti.
Nataka niulize msingi wako ni nani? Sema msingi wako ni Kristo. Sema sitauawa kwa sababu msingi wangu ni Kristo. Sema sitaharibiwa kwa sababu msingi wangu ni Kristo. Sema biashara yangu haitaharibika kwa sababu msingi wangu ni Kristo. Sema kazi yangu haitaharibika kwa sababu msingi wangu ni Kristo. Tuseme amen. Wengi mnayumbishwa kwa sababu hamjui msingi. Unarudi umelala unasema hivi mimi ndo nitatajirika lini? Kweli wenzangu, unaona sasa wenzangu tulianza nao biashara, wengine wana magari. Naona ni Freemason. Hakuna cha Freemason.
Naona ni wachawi, wachawi wengi. Hata mkanisani nimeona wachawi hawana kitu. Mimi ningekuwa mchawi, ningekuwa na shida kwenye maghala ya watu kuchukua hela, sio kuroga watu. Wengine tu wametambua. Oh my goodness, hebu sema amen. Yaani mambo yote mazuri yanatakiwa kukupata kwa sababu ya sehemu iliyopo. Wakorintho wa pili 5:17 na 21, nisome hayo maandiko alafu nikuombee. 5:17. Haleluya. Makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nasema makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Sema hata imekuwa
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sikiliza. Wewe ulipompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, uliposema Yesu nakupenda, ukasema Yesu wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, ukasema Bwana Yesu ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu, uliposema namna hii na kumkiri kwa Bwana wako, Biblia inasema wewe ni kiumbe kipya na uko ndani ya Yesu. Wewe unajisikia au hujisikii, uko ndani ya Kristo. Mwambie jirani yako niko ndani ya Kristo.
Niko ndani ya Kristo, niko ndani ya kila kitu kiko sawa, niko ndani ya kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko sawa, niko ndani ya Kristo,
Sema niko ndani ya Kristo. Sema kila kitu kiko sawa. Niko ndani ya Kristo. Sema kila kitu kiko sawa. Sema biashara yangu iko sawa. Sema kazi yangu iko sawa. Sema niko ndani ya Kristo. Sema kibali cha Mungu kinafanya kazi kwenye maisha yangu kwa sababu niko ndani ya Kristo.
maisha niko ndani ya uzao wangu uko salama, niko ndani ya
Uzao wangu uko salama kwa sababu niko ndani ya Kristo. Biashara yangu iko salama kwa sababu niko ndani ya Kristo.
uko salama, ndani ya Kristo,
Nataka usimame useme niko ndani ya Kristo.
niko ndani ya Kristo. Amen.
Sema niko ndani ya Kristo.
Niko ndani ya Sitaingiliwa
Sitaingiliwa na magonjwa, sitaingiliwa na kifo, sitaingiliwa na laana.
Sitaingiliwa na laana.
Haleluya, haleluya. Na tunauliza uko wapi?
Ndani ya Kristo,
Sema mahali nilipo na nilipo ndipo panaponilinda.
mahali ndipo panapo
Sasa Agano la Kale linasema matendo, lakini Agano Jipya linasema uko ndani. Anasema kama waliokuwa kwenye safina ya Nuhu walikuwa salama kwa sababu ya ile safina, lakini wewe uliyeko ndani ya Kristo, wewe uko salama. Na ndio maana katika Wakolosai 1:29 asema Kristo ndani yetu tumaini la utukufu. Si kama Eliana kusema Kristo ndani yangu tumaini la utukufu wangu. Haleluya, haleluya, uko ndani ya Kristo, wewe ni kiumbe kipya.
Amen.
Ya kale yote yamepita, magonjwa yamepita, kifo kimepita, laana zimepita, kushindwa kumepita. Kwa nini uko ndani ya Kristo? Tuseme amen, haleluya.
Amen.
Kwa nimesema magonjwa yakija uliambie
Niko ndani ya Kristo,
haleluya. Kifo kinakuja kiambie sema amen.
Kristo. Amen.
Majaribu ya dhambi yanakuja,
Niko ndani ya Kristo,
wachawi wanakuja,
niko ndani ya Kristo,
tuseme amen, haleluya. Magonjwa yakija,
niko ndani ya Kristo.
sema hamniwezi. Ameni yako hainifurahishi. Na ndio maana Biblia inasema wewe uliokoka umepita mauti umeingia uzimani. Amini jirani yako hivyo ndivyo ilivyo.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Sema amen, haleluya. Umepita mautini umeingia wapi? Uzimani. Hebu sema nimeingia tayari, wala sihitaji kuingia, nimeshaingia.
Nimeingia tayari.
Amini yako iwe kubwa kuliko jirani yako.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nauliza, umeingia au uko nje?
Nimeingia.
Amen.
Nimalize. Inua mkono wako.
Ukiwa inua namna hiyo, agano la kale inatangulia matendo yako. Agano jipya, Mungu anakukubali kwanza, wewe unaingia, ndio unaanza kushangaa upendo wako. Wewe jamaa unanikubali mimi Mungu? Kwa kweli upumbavu sitaki. Sitajenga nyumba tena kwenye mchanga, nitajenga kwenye msingi. Tuseme amen, haleluya. Inua mkono wako namna hiyo. Nataka uwe unawaza ndani ya moyo wako ya kwamba hakuna kinachoweza kuniweza na uzao wangu hautawezwa na shetani, kwa sababu niko ndani ya Kristo. Weko samba yako parada sande kuri bosando ribosaka ramagado dino kido mosai. Inua mkono wako juu, hebu sema niko ndani ya Kristo. Sema niko ndani ya Kristo. Inawezekana kuna kushindwa kwingi, lakini utakapoendelea kutaja kwamba uko ndani ya Kristo utakwenda kwako. Katika Marko 11:23 anasema yeyote uyasemayo ndio ya kwako. Unaposema niko ndani ya Kristo, hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna usatanist, hautafanya kazi juu yako. Kwa nini? Kwa sababu uko ndani ya Kristo. Kwa leo magonjwa ni marufuku juu yako, kifo ni marufuku juu yako. Uchawi ukuachilia, nasema uchawi ukuachilia, uchawi ukuachilia. Nataka usimame tu na useme nimeachiliwa. Sema tena nimeachiliwa. Sema tena nimeachiliwa. Sema kwa damu ya Yesu nimeachiliwa. Makofi kwa Yesu Kristo. Sema! We praise you, you are so mighty. You are so sweet, Holy Spirit. You are so kind, O God Almighty. We lift your name, O Jesus. We lift your name, O Jesus. You are so pure, you are so kind, Lord. You are mighty power, Holy Spirit. Nguvu zetu sio hizo. Hatutegemei nguvu zetu, tunategemea nguvu zako. Hiyo ndio agano jipya. Na ndio maana maombi yetu makubwa tunasikia, wewe ndiye nguvu zangu, wewe ndiye uzima wangu, wewe ndiye afya yangu, wewe ndiye baraka yangu, wewe ndiye ushindi wangu, wewe ndiye hekima yangu, wewe ndiye utukufu wangu, wewe ndiye mwendo wangu. Rakasakanabosa rekamanderebekaya shandereboseka. Wewe ukasema bila wewe nimeshindwa, lakini kwa sababu na wewe mimi ni mshindi, mimi na afya, mimi na amani, mimi na utukufu kwa damu ya Yesu Kristo. Holy Spirit, Holy Spirit. Makofi kwa Bwana wetu Yesu. Endelea kusema niko ndani ya Kristo. Mwambie Mungu ndiye nguvu zako. Mwambie Mungu ndiye heshima yako. Mwambie Mungu ndiye ulinzi wako. Mwambie Mungu ndiye hekima yako. Endelea kusema hayo maneno unayoyasema. Usikae kimya. Biblia inasema unachosema hicho ndio chako. Rahanda kanda reketeleleka fire reko sakata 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 rihandeketa reko sakata reko sakata reko sakata reko sakata. Inua mikono yako. Thank you, thank you, Lord. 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 We praise you, we praise you, we praise you. Mwambie Mungu ndiye nguvu zako. Mwambie ni nguvu zako. Kwa sababu nao ushindi. Mwambie Mungu ndio uzuri wako. Wewe ndio uzuri wako. Ukimwambia Mungu uzuri wake uwe uzuri wako, utakuwa mzuri bila sababu. Ukimwambia Mungu wewe ni afya yangu, utakuwa na afya. Ukimwambia Mungu ni nguvu zako, utakuwa na nguvu.
Ukimwambia Mungu ni uwezo wako, utakuwa na uweza raba yomberebeseka malaika wa authority come down. Glory to God. Makofi kwa Bwana wetu Yesu. Haya yatosha, yatosha, yatosha. Thank you, Jesus. Kuna mtu naomba mnisikize. Kuna mtu umeota umeumwa na nyoka. Tafadhali naomba